Good morning, good afternoon, good evening, wherever you are watching from. Once again, welcome back to C.E.O RYAN TV. So guys, is free education in Kenya a must? Because tumeona watu wamekuwa wakisoma na free education. Even these politicians wenye right now wako kwa power wamekuwa wakisoma free. Remember enzi za Moi, free milk ilikuwa inapeanwa mpaka kwa Kibaki, free education imekuwa, Uhuru ameendeleza free education. And right now the government want to stop funding and they want parents walipie hii masomo yenye watoto wao wanaenda shule, of which before ilikuwanga government inalipia kila mwanafunzi. Right now wanasema wazazi watafosiwa kulipa karo ama fee ya watoto wao, of which imeleta shida sana cause parents right now economy ni mbaya. Mkisema parents waanze kulipia wanafunzi itakuwa ni shida. Many students will drop out of school because hakuna fee, and 60% of Kenyans ni poor. Most of them wanaishi huko ushago, and ushago life ni hard. So ukisema hao watu waanze kujilipia fee, watatoa wapi hiyo pesa kulipa karo every now and then? Plus hata kupata pesa ya chakula imekuwa shida. Before government ituambie lazima wazazi walipie education, number one, 44 billion shillings imepotea eCitizen, and right now hatujui hiyo pesa imeenda wapi. eCitizen ni kitu inakontroliwa na government, so huwezi tuambie ati 44 billion imepotea kwa portal ya government, yet government yenyewe haijui hizi pesa zimeenda wapi. So ni kumaanisha tu kuna incompetence kwa government right now, cause kama pesa imepotea kwa eCitizen, inafaa tuambie ni nani wana control eCitizen, ni nani wako responsible kwa hizo pesa, cause corruption haiwezi endelea kila day. And again, Kibaki na Uhuru wamekuwa wakisomesha hawa watoi for free. Mimi ni among the people mwenye ni beneficiary wa free education from primary to campus level, and huwezi tuambia hakuna pesa yetu. Watu wanatoanga tax, watu wanatoa pesa ya kusupport education. So government inafaa kuja na a way ya kutoa hizi pesa ili kusupport wale watoto wenye hawana pesa, wale watoto wenye wazazi wao hawajiwezi. Kusema no free education ni kama kuangamiza kizazi na kufanya watu waingie to addiction, mihadarati, cause most of the students wata drop out. Kama hakuna fee, mtoto ataendelea, na asipoendelea, the only thing atafikiria ni kuanza kuvuta bangi ama kufanya this all type of stuffs akiwa young, and hiyo ni kuharibu young generation. And again, swali ni kwa our MPs, MPs wenye tulivotia wakaenda kwa bunge ili kurepresent wananchi, wanafanya nini? Because hao watu ni kama walienda tu kwa bunge kukaa, kukula na kujibenefit hao wenyewe. You went to the parliament kurepresent interest ya watu, so watu kama wamefinyika mahali, inafaa MPs ndio wasaidie watu ili wapate haki yao kwa kupitia kwa bunge. People voted for these MPs waende huku wafightie haki ya wanyonge, and right now ni kama MPs walienda tu huko kutengeneza do, kukaa na kupiga story. And Kenya imefika mahali economy ni hard, kila kitu ni mbaya, so hadi tunajilaumu, leadership yetu ni kama ina worsen. And utapata kuna hadi ma MPs wengine washaanza kucampaign come 2027, ushaanza kucampaign yet kazi walikutuma huko hata hujafanya. So hii inaleta tu complications mingi, but young kids inafaa government iwasponsor mpaka university, pesa za HELB walipiwe, free primary and secondary education ikuwe ili kusupport young dreams, young talents ambao ndio future ya kesho, si kusema kwamba ati hakuna free education.